Bana nani? Mwenyekiti.
Nilikuwa peke yangu.
Ulikuwa peke yako?
Hakuwa tena, ilikuwa ni usiku.
Huyo mzabuni alikuwa anatokea wapi?
Alitokea
Sasa Isongole si hapo tu.
Usiku wa saa ngapi?
Kwa nini alete usiku?
Yaani si walichelewa, walileta vya mara ya kwanza nikapokea, wakaenda tena kuchukua vingine, walileta wa Josho nikapokea, wakaleta na wa huyu nani Mingi naye nikapokea. Kupokea nilipokea, sikatai kwamba havikuingia, viliingia Vilikuwa kamilifu.
Na vilikuwa kamilifu.
Kwa mfano hizi emulsion paint, hizi rangi za lita 20 ulipokea 8 au ulipokea 6? Kwa sababu huku inaonekana kuna upungufu wa rangi mbili, yani hizo ndoo mbili.
Hizo mbili nilipokea zilikuwa 8. Maana kama nakataa wakati nimekuwa mwizi.
Hapa sasa mbona pameandikwa 6? Ni ngapi huku? Ni 8.
Yani huku ni 8, lakini tunaona huko
Tulipokea 8, kuna rangi tulipokea 8, wakasema zimezidi, tukarudisha 2. Tukarudisha 2.
Mlirudisha hizi.
Maana
Weza gadi hizo zimezidi. Zilikuwa 8. Zilikuwa 6.
Sawa.
Zilikuwa 6 mkarudisha 2.
Ndio.
Ehe. Sasa hizi zingine zilikuwa 8. Hizi zingine hizi.
Na changamoto kwamba kama mlirudisha figa ambayo yeye ameiandika anayodai, anadai zote.
Yeye anadai zote.
Yes, kwa sababu ukiangalia hii sita hii ukizidisha unapata.
hizo mbili.
6 si hapo. 6 inaonyesha kwamba 1,200,000.
Kuna ile noti nyingine namna hiyo na hapo.
Sawa.
Haina marekebisho.
Haina marekebisho. Ina maana hapa mbili ndo tulirudisha.
Mrudisha za hapa, za hapa.
Ambayo lakini nazo bado hizi hapa ziko zilitakiwa ziwe 4 lakini ziko 2.
Kaweka 6 hizi. Zilikuwa takiwa ziwe 4 ziko 6 hizi.
Zilitakiwa ziwe 6. Wakatoa 2 zinabaki 4.
Ndio.
Lakini zenyewe ziko 2.
Mbili zingine
hapo ziko 2.
Siku kwa siku tulikuwa na hesabu zilikuwa ziko 2.
Twende tukaone. Ndio habari nyingi sana. Tutatutanua moyo. Ndio zipi sasa hapa?
Zipi dada?
Zimeshatumika? Kwa sababu humu kwenye buku humu hamjaweka. Humu kwenye hili buku hamjaweka. Si ndio? Mngekuwa mmeweka humu tungejua kama mmeishwa. Mmeshampa nani fundi rangi?
Rangi ya
kopo moja kubwa na ndogo.
Kopo gani? Lipi sasa? La aina gani aliochukua?
White. Kuna ndoo nyeupe alitumia moja moja
White changanya na nini na na gypsum.
Aha. Hiyo ndio
ambayo sio weather guard sasa.
Fanyeni tallying ya vifaa hapa. Vifaa havieleweki viko wapi hivi.
Sawa.
Rangi hizi hazijaonekana kwanza humu kwenye leja hazijaingizwa rangi.
Sawa.
Yaani huu mradi una mambo mengi. Vifaa havijakamilika hapa tunavyovitazama, vifaa havijakamilika. Sisi tumechukua item mbili tu. Tumeangalia tiles, tumeangalia na rangi. Unaona hapa jinsi ambavyo unaona upungufu. Kule mlituambia box za wall tiles zile za nani za vyooni, mlituambia ziko 14. Si ndio hivyo?
Ndio.
Mkasema amechukua ngapi?
4.
Amechukua 4.
Kasema 4 za hapo zimebaki 8, kwa hiyo inakuwa 12. Kwa hiyo 2 ndio ambazo zinaonekana.
Kwa hiyo pale pana misi box Nazo zimeenda wapi?
2.
Tamuulizia.
Yaani hizo sio masuala kuuliziana, zipatikane zimalize kazi.
Sawa sawa.
Na nani skirting hatujaona.
Skirting ni wanaweza Wanaweza kufanya tu kwa sababu skirting ni zile ambazo unaweza Yes,
Ndio wameshamaliza zote, zimeshakamilika. Ziko chini pale. Mpige mahesabu muone kama ndo zote zimekaa hivi. Sawa?
Ndio.
Lakini kingine, mfika kwenye mradi mkague. Sawa?
Ndio.
Mkifika kwenye mradi mkague, muangalie kimoja baada ya kingine. Sasa hivi angalieni vifaa vyote kimoja baada ya kingine.